Yaani nyuma ya hichi kitu nilikuwa napenda kujiajiri mwenyewe kutokana na kwamba kijana mimi mwenyewe niliona naweza, kwa hiyo na imani wenzangu pia wataweza kufanya hivyo.
Ni katika pilikapilika za jiji la Dar es Salaam, jiji lisilolala, jiji la ndoto, jiji la harakati. Kila siku vijana huamka na matumaini mapya ya kutafuta nafasi katika maisha yao. Wengine husubiri milango yao ifunguke, wengine huamua, wengine huijenga milango yao wenyewe. Hii ni hadithi ya mmoja wa vijana hao. Huyu ni Morris Nyimbo. Morris ni mhitimu wa shahada ya sayansi ya siasa na utawala wa umma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Morris anaamua kuanza shughuli ya uuzaji wa juisi ya miwa, wazo linaloonekana dogo lakini lilikuwa na maono makubwa.
Kazi ya ujasiriamali au kufanya kazi mwenyewe kwa kujiajiri nimeanza mwaka 2024 rasmi, ambapo nikiwa nimemaliza katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Pale nilikuwa na pursue degree ya Political Science and Public Administration. Toka nimehitimu na kabla sijahitimu nilikuwa nikiangalia fursa zipi ziko mtaani. Fursa mojawapo ambayo niliona ni kuanza biashara ya juisi ya miwa. Nini kilichonifanya nianze biashara ya juisi ya miwa? Nilianza biashara ya juisi ya miwa kutokana na kwamba ni kitu ambacho niliona kinapendwa zaidi na watu, na pia niliona ni fursa mojawapo ambao kama mimi kijana naweza nikafanya. Kwa hiyo nikasubutu kufanya hivyo na nikaanzisha kijiwe kimoja hapa Kibo. Mafanikio katika ujasiriamali au katika kazi ambayo niliamua kuifanya naweza nikasema ni makubwa kwa kiasi fulani, kwa sababu nimeweza kufungua ofisi zaidi ya tatu na pia nimeweza kuajiri vijana wenzangu. Kila kituo nimeweka vijana watatu watatu, kwa hiyo almost na vijana ambao kama 9 hivi nimeweza kuajiri. Na pia kazi ambayo naifanya imeweza kunisaidia kwa kupush mambo yangu, kulea familia yangu, kujilipia kodi, kujivalisha. Kwa hiyo ni jambo ambalo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Rashidi ni mmoja wa vijana wanaofanya kazi pamoja na Morris.
Lakini mimi namshukuru brother yangu Morris, ni mpambanaji, ni kijana ambaye anatupambania sisi. Mimi mpaka hapa nilipotokea, nimetokea mazingira magumu sana. Mpaka hapa sasa hivi nilipofikia, nashukuru Mungu. Mungu pia amtie wepesi, ampe nguvu, na pia Mungu azidi kumpa uhai. Hapa nilipo namshukuru Mungu, kaniajiri. Ni kijana mwenzangu kanisaidia, sasa hivi nafanya kazi kwake, napata riziki. Na tofauti nilipokuwa nyuma. Nyuma huko nimepitia changamoto nyingi sana. Nadhulumiwa hela zangu, nikifanya kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 12 silipwi. Lakini kakaangu anajitahidi. Riziki ambayo anayopata nagawana naye na rizika nayo. Unaona? Na pia nafanya malengo yanaenda. Mimi kusema ukweli, vijana wenzangu na invest kupitia kakaangu Morris. Niko kazini kwake, nafanya kazi kwake. Vijana wengi nawaomba watuige au waje wachukue mafunzo na wenyewe wajiajiri. Unaona? Kama hawana ajira, kakaangu anaweza kuwasaidia wakapata ajira, maisha mengine yakaendelea, japokuwa mtaji wetu bado ni mdogo. Unaona? Ila mimi nilichokuwa namuombea kakaangu au na subira. Unaona? Kwenye mafanikio unahitaji kuwa na subira. Kama usipokuwa na subira utaacha kufanya kazi.
Pamoja na mafanikio haya, lakini Morris anaamini vijana wanahitaji kushikwa mkono ili kuweza kufikia ndoto zao.
Na pia natumaini kuna vijana wengine ambao wako vyuoni, still wako mitaani, wanatamani kufanya kitu, ila kikubwa ambacho naweza nikawashauri ni usubutu. Lakini pia nje ya hayo, vijana wengi tunakumbwa na changamoto tofauti tofauti, ila changamoto kubwa kuanza na kusubutu kitu kama hichi hapa ni mitaji. Vijana wengi tunakosa mitaji, pia tunakosa usubutu, confidence ya kuweza kuanzisha jambo kama hili hapa. Changamoto nyingi naweza nikasema. Ya kwanza, changamoto kubwa kabisa ni mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa mfano, kipindi cha baridi au kipindi cha mvua ni kipindi ambacho biashara zetu huwa zinasuasua kidogo.
Changamoto ya pili naweza nikasema maeneo tunaofanyia kazi asilimia kubwa sio rasmi. Tunafanya kazi jirani na barabara, kwa maana ni maeneo ya TANROADS. Kwa muda wowote hujui kesho itakuwaje. Kwa hivyo changamoto nyingine tena ni product miwa yenyewe. Kwa mfano kipindi cha kiangazi ni kipindi cha biashara, lakini product tunaoipata au miwa tunaoipata inakuwa ni midogo kiasi kwamba hatufikii malengo ambayo tumeyatarajia. Pia katika hizi changamoto vitu ambavyo kama kuna wadau mbalimbali wanaweza katizama changamoto zetu na kuchukua idea zetu kufanya fursa au kuwekeza pamoja na sisi kwa shares, itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu kitu ambacho tunakikosa, kwa mfano kuna moja ya changamoto hapo ni maeneo ambayo tunafanyia kazi. Kwa hiyo mtu akiona juisi ya miwa kwa ukubwa zaidi, tunaweza tukafanya na tukabrand ikawa kubwa zaidi, kwa sababu asilimia kubwa juisi za miwa zimekuwa zikichukuliwa lokoloko, lakini ni biashara moja nzuri sana na ina bring profit kubwa sana.
Shirika la Doso kupitia programu yake ya We Rise ni mpango unaowezesha vijana kukuza mawazo yao, kujenga ujuzi na kupata mazingira salama ya kubadilisha ndoto kuwa kwenye vitendo.
Shirika la Doso kupitia programu yake ya We Rise, kwangu mimi naona ni kama fursa ambayo naweza vijana tukaonekana, tukatatuliwa changamoto zetu. Pia vijana ambao wako mtaani wakajua programu hii inawezesha vipi vijana. Kwa mfano mimi naweza nikasema kupitia We Rise sauti zetu zitapaa zaidi, tutasikika, watu wataweza kuwekeza na sisi kwa sababu nguvu kubwa ipo kwa sisi vijana. Pia vijana watakuwa enhanced na mitaji, kwa sababu ni changamoto kubwa ambayo vijana wengi tunapitia. Usubutu mtu anaweza akawapo nao, lakini kinachokuja kushindikana ni kukosa capital. Kwa hiyo kupitia We Rise kila kitu kitakuwa clear and everything is possible.